Mtazamaji wa Wasafi Digital, nilipo hapa ni mtaa wa Midizini katika kata ya Manzese, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Na tukio ambalo limenileta hapa, nyuma yangu ni moja ya gesti maarufu hapa Midizini. Na tukio kubwa lililotokea hapa ni kifo cha mwanamke mmoja ambaye amekutwa amefariki dunia mchana wa leo. Lakini siku ya jana majira ya saa 1 usiku alifika na aliyesemekana ni mwenzi wake, na walichukua chumba, na alfajiri ya leo mwenzi wake alitoka kwa kudai kuwa anaenda kutafuta chochote na atarejea, lakini hakurejea tena. Na masaa 6 baadaye basi wahudumu wa gesti hii walikuta huyo dada tayari ameshafariki dunia. Tumezungumza na msimamizi wa sehemu hii, lakini vile vile tutazungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Midizini ili tupate picha kamili. Mimi naitwa Suma Isaac na nyuma ya kamera ni Ramadhani. Twende sawa ili tujue kinaga ubaga ni kitu gani ambacho kimetokea, na hii ni Wasafi Digital. Odi. Odi. Habari. Kwa majina yako
Naitwa Abdulkarim Yusuf,
ambaye ni nani hapa?
msimamizi.
Abdulkarim, labda unaweza ukatuambia ilikuwaje katika tukio hili ambalo limetokea hapa?
Mimi nilimpokea mteja wangu kama mgeni. Alikuwa ameingia mida ya saa 1 jioni. So baada ya kumpokea aliendelea na shughuli zake mpaka majira ya alfajiri. Muhusika ambaye alikuja naye alikuja kunigongea katika ofisi yangu na kuniomba ruhusa ya kutoka ili aende kutafuta chochote, akiniahidi kwamba atarejea kwa ajili ya mtu wake. So after hapo mimi niliendelea na shughuli zangu nyingine. So baada ya mida ya saa 6 niliporejea tena ofisini, nilimpigia dada wa usafi kwa ajili ya kufanya usafi. Baada ya hapo dada katika ukaguzi wa vyumba anakuja kuona hiyo situation ya mtu amelala, lakini akijaribu kumuita haitiki. So ikabidi aniite kama msimamizi, na pia nilikuwa na mtu wa karibu ambaye watu nasaidizana kwa namna moja ama nyingine, aweze kuprove naye akawa hana prove. Ikabidi twende kwa mjumbe kwa ajili ya taarifa. After hapo tukawapigia polisi ili waweze kuja kulishuhudia tukio hivyo. Kwa hiyo tulichobahatika kukikuta ndani kwa mteja ni dokumenti za hospitali. Yeah.
Na aliingia ni siku ya jana, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa ambayo inasema ni siku ya tatu leo ndo amekutwa. Je, aliingia siku ya jana au?
No, hizo ni rumors tu za watu. Yeye kaingia jana usiku wa saa 1. Yeah.
Na labda kwa ulivyomtazama wakati anaingia hapa, majina aliyojitambulisha au aliyoandika katika kile kitabu cha wageni na mkilinganisha na vitambulisho vyake ni vitu ambavyo vinafanana?
Kwa vitambulisho hakuweza kutoa, lakini alitaja majina mhusika ambaye alikuja kuchukua chumba ambaye alikuwa akiitwa Hamisi Isa. So
Na walichukua chumba kimoja, walikuwa ni kama mtu ambaye ni mtu na mpenzi wake au?
ilikuwa ni pair.
Okay.
Yeah.
Na Hamis toka ametoka ni leo alfajiri ya leo.
Alitoka alfajiri ya saa 11 akiaga kwamba namwacha mgeni wangu akiwa bado amepumzika, so nitaenda na kurejea.
Na mmesema mmekuta baadhi ya vyeti vya hospitali. Je, kuna dawa pia ambazo mmezikuta?
Ya, tulikutana na dawa ambazo alikuwa tayari amemaliza kifupi, kwa sababu ilikuwa ni dozi ambayo imeisha.
Na hajakutwa labda na jeraha lolote mkawa na mashaka huenda kadhurika na aliyekuwa mpenzi wake?
No, hakuwa na tatizo lolote.
Labda pia na jeshi la polisi, uongozi wa serikali za mtaa wamesema nini kuhusiana na tukio hili?
Viongozi wenyewe wameniambia wapo kwenye procedure. Serikali ya mtaa kama mjumbe Yeye comment yake aliyotoa ni issue tu ya kiusalama. Details za mteja unapopokea uwe nazo zote ili isaidie, na hata kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ili niweze kutoa taarifa kwa serikali ya karibu ili waweze kunisaidia.
Mtazamaji wa Wasafi Digital, kwa ukubwa wa tukio hili limetufanya tumtafute mjumbe wa mtaa wa Midizini ambaye atatujitambulisha jina lake na atatuambia kwa upande wake tukio hili alilipokeaje na ilikuwaje. Mama, habari?
Safi, vipi hali?
Salama kabisa. Unaweza ukaongeza sauti kidogo mama?
Naweza nikaongeza.
Okay, kwa majina yako?
Naitwa Asha Mohamed Kiambaya.
Asha, kama mjumbe, tumeona kuna tukio ambalo limetokea hapa. Labda taarifa ulizipataje wewe kama mjumbe wa mtaa huu ambapo tukio limetokea?
Habari zinipata na mhudumu mwenyewe alinifuata, akasema mjumbe, twende kule ofisini kwangu kuna matatizo. Nikaja mpaka hapa, nikaingia, akanambia twende huku ndani, nikamkuta binti amelala. Akanambia, je, mama unamuonaje huyu mjumbe? Nikamwambia huyu mimi siwezi kudhibitisha, udhibitisho unapatikana kwa daktari. Kwa hiyo ukitaka udhibitisho upatikane, kwenda polisi, polisi ndio atamleta dokta, tujue kama yuko hai au kishafariki. Mimi ni mjumbe wa shina namba 9 Midizini, mtaa Mnalani.
Okay, na labda mjumbe au kuuliza kuwa yani ilikuwaje kuwaje jinsi walivyofika wakachukua chumba ili, yani ukutaka kupata picha ya tukio kamili ilikuwaje?
Picha nimeipata. Kasema alikuja hapa majira ya saa 1 na mwenzie akasema huyu anajisikia vibaya, kwa hiyo namchukulia chumba. Akamchukulia chumba akapumzika, na asubuhi tena pia alikuwepo, akasema mimi naenda mara moja nitarudi. Ndio yule bwana akaa hajarudi tena mpaka saa hizi.
Na labda mlijaribu kumpigia simu nyie kama serikali ya mtaa ili kujua alipo?
Hakuweza kuacha namba za simu.
Okay.
Hana simu, hata marehemu hakuwa na simu na yeye mwenyewe hakuwa na simu.
Na labda mama, kwa jinsi ulivyo, kwa umri wako, hujaweza ukimwangalia yule dada, yani hujaweza kujua labda atakuwa na umri kati ya miaka mingapi au mingapi?
Yule hata kwenye 40 anafika.
Kwenye 40.
Kwa sababu ni mtu mzima kidogo.
Na tukio hili, labda tukio kama hili kwa mtaa wako huu wa Midizini ni mara ya kwanza au yamekuwa yakitokea mara kwa mara?
Hapana, ni mara ya kwanza kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, alitolewa hospitali.
Okay.
Kutoka Muhimbili jana akaja na discharge yake akiwa humu ndani. Mara ya kwanza haijawahi kutokea hapa.
Dada, kwa upande wako unaweza ukatuambia kitu gani ambacho ulisikia au ulivyokuja uliona nini katika eneo hili la Midizini?
Mimi kwa majina naitwa Rosemary Anselmo Mgambwa, nipo kwenye mtaa huu wa Manzese karibia na gesti inayoitwa Samli. Nilipokuwa nyumbani pale nilipata taarifa kwamba kwenye hiyo gesti ya Samli hapo kumetokea na nali msiba. Basi mimi nikasema msiba huo ni wa nani? Wakasema kwamba huo msiba ametokea dada mmoja ambaye ameingia na kaka wakidai chumba humo wapumzike, na kwa sababu kule dada pia alikuwa hajisikii vizuri. Basi walivyoingia humo wamekaa, wamelala, wamefanya nini, mida fulani ilipofikia yule kaka akaondoka akaenda kazini, akamwambia mhudumu kwamba bwana mhudumu, mimi natoka mara moja na kwenda kufanya kazi, lakini humu ndani kuna mwenzangu. Ndio basi hule mwenzake alivyobaki amelala mle, mhudumu sasa akabaki anashangaa, huyu mtu mbona hatoki masaa yote haya? Basi amekaa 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 mpaka kwenye mida ya saa 8, mhudumu kwenda kufungua mlango hivi kuangalia, ndo anamkuta hule mama amelala. Yaani basi alivyokuwa amelala alikuwa na mapovu mdomoni yakimtoka. Basi akasema huyu au ndo tatizo lake la kuwa na mapovu, ngoja kwanza nijaribu kumwamsha. Kamwamsha, kamwamsha, kamwamsha kimya, kamwamsha, kamwamsha, kamwamsha kimya. Ndo akasema huyu anaweza akawa amefariki.
Na kwenye meza pale kulikuwa na vidonge, kulikuwa na mono. Ndo ikabidi hule dada hakatoka hakaenda kumwita mjumbe wa serikali za mitaa. Basi mjumbe wa serikali za mitaa alivyokuja akaangalia, akatizama kote kote, ndo mjumbe wa serikali za mitaa akashirikiana na wenzake kwenda kuwashughulisha kuhusu hilo swala ili walijue zaidi.
Shukrani sana.
Ndio walivyokuja pale, walivyokagua kagua na kuangalia, wakajua ni kweli huyu mtu sio mzima, huyu mtu amefariki, inabidi twende kwenye kituo cha polisi. Ndio fika pale kwenye kituo cha polisi, polisi ya hapo mpakani, walivyokuja hapa wakasema hatuwezi kuwa hivi hivi, ngoja kwanza tuwaite na majirani. Basi majirani tulivyofika pale, watu ni kweli wakawa wengi, wamezunguka. Basi askari wakaturuhusu, wakasema ingieni mmoja mmoja, kwa sababu ya kumtazama, saa nyingine anaweza akawa ni ndugu yenu. Basi ndo tukaingia pale, kila mwenye akimtazama anasema hatumjui, tukimtazama hatumjui. Na mimi pia nilikuwa mmojawapo, nikaingia pale nikamtazama, lakini nikaona simjui. Mimi nikasema simjui, basi nikatoka. Nilivyotoka basi askari nao wakanipenda, wakasema asante sana dada kwa ushirikiano wako mzuri mkubwa. Basi ndo mimi nikafanyaje, nikatoka nikarudi nyumbani.
Mimi naitwa Daniel Mshungu, ni mkazi wa hapa Manzese. Ya, mimi mwenyewe nilikuwa katika kazi yangu, mizunguko yangu, nilikuja hapa kweli nimekuta kuna watu wengi mtaa huu. Ila nilipofika hapa nimeuliza hapa kuna nini, nikawa nimepata taarifa kwamba kuna msiba humu ndani, kuna watu wamefariki. Basi kweli kuangalia kweli hapa, basi mimi nikawa nimeondoka zangu.
Tunasubiri taarifa kutoka kwa jeshi la polisi hapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu wao ndo wamebeba mwili na kuupeleka kunako husika. Kutoka hapa katika mtaa wa Midizini, kata ya Manzese, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Suma Isaac na nyuma ya kamera ni Rama Refresh, na hii ni Wasafi Digital. Shukrani sana.